Bwana, taarifa ambazo zinaendelea kutrendi kwa kasi katika mitandao ya kijamii ni kuhusu uongozi wa klabu Young Africans ukiongozwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kutakiwa kuondoka haraka katika klabu hiyo kwani hawatambuliki kikatiba. Millard Ayo kupitia katika peji yake ya Instagram amefunguka kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga, yani Engineer Hersi na wenzake, ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Young Africans toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka minne, yani hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Lakini Jemedari Saidi Mwana Kazumari ambaye ni mchambuzi, yeye akaenda kufunguka zaidi kuhusu kesi hiyo ilikuwa inahusu nini zaidi. Sasa taarifa ya kufikia kwamba viongozi wa Yanga Sports Club sio halali, wanachama wawili walishinda kesi mwezi Agosti mwaka 2023. Anaandika hivyo Jemedari Saidi Mwana wa Kazumari. Anaandika kwamba wanachama wawili wa Yanga Sports Club Juma Magoma na Godfrey Mwaipopo walishinda kesi waliofungua katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam mwaka jana mwezi Agosti. Kesi yao ilikuwa dhidi ya baraza la wadhamini la klabu hiyo kuikabidhi klabu kwa mtu asiyemjua wala asiyekuwa mwanachama, wakati kesi inafunguliwa mwezi Mei mwaka 2022, siku moja kabla ya uchaguzi mkuu wa klabu hiyo uliomweka madarakani rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Awali walifungua kesi hiyo mahakama ya wilaya Ilala iliyopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam kabla ya kushauriwa kuihamishia katika mahakama ya Kisutu. Walipinga kutumika kwa katiba mwaka 2020 ambayo ilitumika kwenye uchaguzi mkuu ulioweka uongozi uliopo madarakani, wakisema katiba hiyo sio halali. Inasemekana Rita waliitwa kutoa ushahidi na wakasema wanaifahamu katiba ya mwaka 2011 ambayo ipo ofisini kwao na hiyo mwaka 2020 hawaitambui. Baada ya kupata hukumu yao mwezi Agosti mwaka 2023, Juma Magoma na Godfrey Mwaipopo wameona hakuna utekelezaji wa hukumu hiyo hata baada ya kuwasilisha kwa wahusika, wakaamua kufungua kesi ya kukazia hukumu ambapo itatolewa maamuzi mwezi Agosti tarehe 5 mwaka 2024 ili hukumu hiyo ianze kufanya kazi, ambapo inategemewa mkutano mkuu wa Yanga kuitwa ambao utajumuisha wanachama wote hai, sio wawakilishi wa matawi pekee kama ilivyo sasa, na kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa uchaguzi wa viongozi wa klabu hiyo kwa kufuata katiba ya mwaka 2011. Kama hili litatokea, manake Engineer Hersi na timu yake watakuwa wameondoshwa madarakani kwa kuwa watakuwa wameingia sivyo halali. Imeandikwa taarifa hiyo kutoka kwa Jemedari Saidi Mwana wa Kazumari. Bwana, ndio taarifa ambayo ina trend katika social media kwa sasa ikimhusu rais wa Young Africans Engineer Hersi pamoja na makamu wa rais Arafat Haji pamoja na baraza lake lile la wajumbe wa klabu hiyo ya Young Africans.